Ni si Miriam ndo kaandika ananipenda? Eh, ananipenda. Kuwa ni sawa natoka na Miriam Odemba, siwezi kuwa Marioo kwa sababu mimi ni kijana ambaye anapambana. Mimi kila mwisho wa mwezi naingiza hela ya
Bana, ikiwa ni kitabu chetu cha mastori na leo ikiwa ni peji nyingine ikiwa nakufungulia. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako, anajulikana kama Danson TK. Bana, mimi niendelee kuwashukuru wote ambao mnaendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana bana, lakini pia kwa wale ambao bado hamja tufollow kwa Instagram account yetu ya Carrymastory TV, mtakuwa mnachelewa sana, endeni mkatufollow ili muendelee kupata mastori ambayo tutakuwa tukiwasogezea. Sasa unajua nini? Leo kwenye peji yetu nyingine nimepata nafasi ya kukutana na mmoja wa wasanii wazuri sana, mmoja wa wasanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na of course ana ngoma yake hit song ambayo inafanya vizuri sasa hivi, si nyingine ni Rara. Leo niko na my big brother Ibrah, mtoto wa kwanza kabisa kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Leo nipo naye, nitapiga naye mastori mengi kuhusiana na muziki, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mengi sana yanaendelea kumhusu Ibrah, kila mtu anazungumza vile ambavyo yeye anajua. Mimi leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana, lakini pia nikudokezei hapa kuna simu bwana, naambiwa Ibrah katoa zawadi ya simu ya macho matatu kwa mrembo fulani hivi.
Jamani, waungwana, waungwana.
Okay, nitapiga naye story nyingi sana, utapata kujua kila kitu kuhusiana na hilo pia. Ibrah, mambo vipi?
Bwana fresh nakuaje?
Mzuka mwingi.
Unyama niambie bro.
Hongera mzee wangu.
Bwana mimi nashukuru Mungu bwana.
Na kazi zinaendelea, tunatoa mawe juu ya mawe.
Lazima tutoe mawe kwa sababu tunahitaji kufika sehemu. Yeah.
Niambie Rara, kipindi ambacho unaiandika, kipindi ambacho mnaenda kushuti, ni kitu gani ambacho ulikiona au mlikiona wakati mko studio kabla ya kutoka na kufanya vizuri zaidi?
Rara ni katika ngoma za kwanza kabisa. Nadhani ni ngoma ya tatu kurekodi kipindi kile wakati nimerudi USA kufanya show. So nilikuwa natembea tembea katika ma studio, nikapita kwa Nei pale nikakutana na producer Tune. Akapiga piga beat, nikamwambia bwana, beat ni kali sana, naweza nikafanya kitu kizuri humu. Nikapita melody akanitumia beat, so far nikaja kufanya HQ nyumbani hapa kwenye chungu ndo mapishi yanafanyikaga hapa, so nikaua zangu nikamalizana nayo. Yeah, nikaifikisha kwa management wakaniambia ni kali. Kwa kuwa haikuwa kwenye album pia, imekuta album ishatengwa tayari. So nikaona bora tuitoe tu tuifanye kama ya utangulizi na watu wa enjoy muziki kwa sababu wamekaa muda mrefu pia. Yeah.
Hivi msanii au yes au tuseme timu nzima ya record label sehemu ambayo wanafanyia kazi, wakisikiliza ngoma wanajua hii ni hit song, lakini pia hii sio hit song, hii haitafanya vizuri kwenye soko.
Yes, of course. Yeah, kwa sababu Konde Music kama Konde Music ni lebo kubwa, ni kampuni ambayo inafanya vizuri. Ukizungumzia kampuni za music Tanzania, basi Konde Music huwezi kuiweka, utaiweka wapi? So naweza kusema ina professional wake kwenye kuchoose kazi, na ukileta kazi mbaya wanakuambia kabisa bwana, hii hatuwezi kuweka hela sisi kwa sababu kazi yako ni mbaya. Yes, of course.
Anyways, kipindi ambacho Rara inatoka mimi nilisikia wakati niko gym, lakini pia nilivyorudi kuingia kwenye mitandao ya kijamii nikakuta watu wamesha screenshot, washa post kwenye mitandao kuwa Rara imevunja rekodi ya kuwa na viewers 300,000 na kitu ndani ya dakika 19 kama sio sekunde 19. Niambie kuhusiana na hii inawezekana vipi au ni kitu ambacho ulikitegemea kuwa Rara itavunja rekodi ya kufikisha viewers wengi ndani ya dakika kadhaa?
Mimi nilitegemea labda izidi pale kwa sababu mimi sasa hivi na takriban kama miezi 6 sijaachia kazi. So mashabiki wamenimisi, wanamisi kusikia. Unajua la ya kumisi kitu bora sasa useme unamisi msanii wenyewe ni mbaya, anaimba vibaya. Lakini unamisi kitu kizuri, msanii anaimba vizuri, video ni kali, nyimbo hii. Sasa kwa nini sivunje rekodi mimi? Yeah, of course.
Nilipiga story na mkongwe wa muziki hapa Tanzania AT, King wa Mduara mwenyewe anajiita hivyo, akaniambia kuwa kwa mtu kufikisha viewers wengi kama 300,000 ndani ya sekunde 19 au dakika 19, labda dunia izunguke na vitu kama hivyo. Nilipomtajia jina lako akasema hebu muulize Ibrah nifundishe na mimi kapita kafanyaje mpaka akafikisha vile. Eti unamjibu nini?
Ni kwamba kitu kizuri siku zote hakijifichi, alafu vitu pia vina wakati, vina time pia na mtu ambao kazi ambayo unafanya, kwa sababu the first time sikuwa Ibrah huyu ambaye wewe unamuona sasa hivi, alikuwa ni Ibrah ambaye alipoteza YouTube channel, lakini so nika work hard, nikajitahidi kupambana kadri ya uwezo wangu na management yangu ikasimama kuonesha yes, tulichokisupport tumekisupport ni kitu ambacho kinaweza. So that's why sasa hivi hata yani tusiongee uongo, yani chukua nyimbo yangu pima na nyimbo ya msanii yoyote, yani yoyote Tanzania. Yes.
Of course, yani sio kwamba ni baadhi ya wasanii, pima na msanii yoyote ambao unajua huyu anaimba vizuri, anaimba sana, weka na nyimbo yangu. Yeah, alafu peleka wakashindane mashabiki, kwa sababu mimi sishindanishi vitu vyangu. Wakakague wenyewe mashabiki. Yes, of course. Yeah.
Kwa hiyo ukiweka nyimbo ya Ibrah na nyimbo za wasanii wengine utaona ipi hapa.
Yani utakuta kuna gap, yani utajua kwamba huyu ni Ibrah na huyu ni mtu mwingine. Yes, of course. Yeah.
Nini kinamfanya Ibrah anajiamini sana?
Najiamini kwa sababu najua ninachokifanya. Yeah. Yes.
Okay, anyways, moja kitu kubwa ambacho kiliongelewa sana lakini pia hakikuwepo hapo mwanzo, kilikuwepo kikapotea kwa muda mrefu ni kuhusiana na tuzo Tanzania Music Awards. Tumeona hivi karibuni zimerudi, lakini pia tunaona CEO au bosi wako amepokea tuzo nyingi sana, tatu kama sikosei, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia niliona ujumbe mrefu ambao waliuandika kwa sababu haukuwa hata kwenye kategori moja. Sijajua kama jina lako hawalikupeleka kule wakasubmit na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na hili, hakupeleka jina likawa submitted ili uwe kwenye kipengele chochote. Lakini pia ujumbe wa Harmonize ulipokea vipi baada ya kuandika kwenye Instagram kuwa anakuwa na wewe kama mshindi, lakini pia usijisikie mnyonge na vitu kama hivyo?
Of course ukizungumzia katika wasanii ambao wanafanya vizuri, ni ngoma zangu zinafanya vizuri sana na sio kama haijulikani, inajulikana. Na nichukue nafasi pia kuishukuru serikali kwa sababu imetuonyesha njia sahihi, yani imetujali, imejali kitu ambacho Mungu katubariki, right? Mimi nishukuru tu serikali kama iliniona kwenye milaba huku kwingine labda sikupata hivyo vigezo ambavyo wao walihitaji, lakini of course I see nilikuwa naona kabisa kwamba kategori fulani na kategori fulani na kategori fulani, of course ningekuwepo, lakini ni kwa mara ya kwanza na mimi naipa pongezi serikali. Nadhani mwakani itakuwa ni wakati mzuri wa kuchukua tunzo nyingi zaidi, kwa sababu nitakuwa nishafanya vitu vingi vikubwa zaidi na zaidi. Yes. Yeah.
Ni kategori gani ambazo Ibrah alikuwa anaziona anasema ile tuzo yangu, ile tuzo yangu na ile tuzo yangu pia?
Of course sio vizuri kuongea sana kwa sababu aliyechukua atajiona hakudeserve, na unajua sisi bana, sisi sasa hivi tushakuwa tukiongea vitu vinaendaga sana, vinakuwa viral. So yeah, tuiache tu kama ilivyo. Tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pongezi kwa wasanii wote ambao wamepata tunzo, pongezi kwa BASATA, pongezi kwa wasimamizi wote wa muziki wa Tanzania. Yes.
Anyways, kikubwa sana nimeona umeongea vizuri pia, nipokee hilo uliloongea naliweka, lakini pia kwa yule ambaye anatazama atakuwa amepokea vizuri. Niliona Insta story ya Amber Lulu kama sikosei, alikuuliza swali. Hivi kwanza ni kweli kuwa Ibrah alisha kutoka na Amber Lulu labda, au mashabiki wa Amber Lulu ndo wanataka Ibrah atoke na Ibrah na nini?
Mashabiki wanachokonoa tu, mara Ufaransa, mara sijui wapi, sijajua wanataka nini, labda wamechoka kumuona Ibrah yuko single. So time ikifika watamuona, right? Mimi siwezi kuwa na mtu ambaye ananifanya na feel happy nikashindwa kumweka, nikashindwa kumuonesha kwa watu kwamba jamani, huyu hapa ndo mtu ambaye anafanya mimi naandika hit song. Kwa nini sasa? Yeah. Yeah, so time ikishafika, yeah, wazungu wanasemaga everything is gonna be okay. Kila kitu kitakuwa sawa.
Naona yai linaanza kuiva.
Hey, wazungu bana, sio mimi.
Okay, anyways, nikibaki tena kwenye ile video ambayo Amber Lulu alipost kwenye Insta story yake, kuna sehemu pia unasema huwezi kudate na watu wazima. Ni kweli huwezi kudate na mtu mzima?
Alikuwa ananiuliza sijui mambo ya kudate na yeye, watu wanasema na date na yeye, nikamwambia mimi siwezi kudate na Amber Lulu na siwezi kudate na mtu mzima. Yes, of course sijawahi kudate na mtu mzima na sijui athari za kudate na mtu mzima ni zipi, na bado sijafikiria bado. Yeah.
Ila ikitokea fresh.
Inategemea. Yeah.
Hivi Miriam Odemba unamfahamu vizuri?
Yeah, of course she's my sister. Yeah.
Niliwahi kupiga naye story kitu ambacho nilikuwa sikifahamu nilipomuuliza kuwa alishinda, actually aliniambia kuwa alishinda Miss East Africa mwaka 1998 kipindi ambacho mimi na miaka 4 sijui. Ibrah ulikuwa una umri gani mwaka 1998?
1998 hapo na kama mwaka mmoja. Yeah.
Man, kipindi ambacho Miriam Odemba anashinda Miss East Africa mwaka 1998 wewe ulikuwa una mwaka mmoja. Du, mingi sana mzee wangu kwa ina maana kwa Miriam amekupita miaka mingi sana.
Yeah, of course ni mkubwa Miriam. Yeah. Yeah.
Nimeona ujumbe ambazo amekuwa akizipost kwenye Instagram account yake, lakini pia picha zako ambazo amekuwa akiziposti akionyesha jinsi gani anakupenda, anakukubali na vitu kama hivyo. Kuna nini ambacho kinaendelea kati yako na Miriam Odemba?
Kinachoendelea ni si Miriam ndo kaandika ananipenda? Eh, ananipenda.
So ni sister. So lazima kuwe na bondi like kama mtu na mdogo wake. So ni sister, yes. Yeah.
Ujumbe kwenda kwa dada kwenda kwa mdogo wake unaonekana kabisa, unaona kabisa umenyoka kuwa ni ujumbe wa dada kwa mdogo, lakini kwa ujumbe ambao Miriam Odemba anaandika kwenye Instagram haionyeshi kuwa huu ni kwa mdogo wangu, bali huu ni kwa mpenzi wangu, kwa sababu tunaona maneno fulani hivi mazito mazito fulani ya kuyapeleka kwa mpenzi na nini.
Yani sijui nisemeje, lakini Miriam sio mpenzi wangu. Miriam ni sister, na kama itatokea atakuwa mpenzi wangu basi nitaposti tu, nitaandika Miriam ni mpenzi wangu. Yes, lakini hapana, sio kweli.
Nimeona leo amepost kwenye Insta story yake kwa umempa zawadi ya simu macho matatu. Mambo mazuri mzee wangu.
Tumalizane na mambo ya Miriam jamani, tuko na Lala imetoka, iko YouTube pale nafanya vizuri, na kama ulichelewa pita Boomplay, Audiomack, Spotify, nenda ka enjoy mziki mzuri, kwa sababu sifanyi mziki ili nikuboe shabiki yangu. Siku zote naumiza kichwa changu, nakosa usingizi kwa ajili yako ili uenjoy. So pita YouTube, nenda ka enjoy mziki mzuri, lakini usisahau kudondosha comment, kwa sababu naamini bila wewe hakuna mziki wa Ibrah, bila wewe hakuna Ibrah, nothing yani. So big time, nenda ka enjoy mziki mzuri, yeah.
Hivi nakubaliana na ule msemo wa wazungu unaosema age doesn't matter kwenye mahusiano?
Hamna cha age hapa. Yaani age mambo hayo hamna sasa hivi. Yaani mtu sasa hivi unaangalia maisha yakoje, unahitaji nini? Kila mtu ana ndoto yake. So ukimwambia mtu mwingine age atakushangaa, kwa hiyo wewe unaimiliki ndoto yangu mimi. So ina depends pia na wewe unahitaji nini na kwa wakati gani na una follow nini. Yes, of course. Yeah.
Kuna interview moja niliona kuna mtangazaji alikuuliza kuhusiana na kuwa na mahusiano na Miriam Odemba, lakini pia nilikuwa na comments moja anasema kuwa Ibrah anaogopa kujibu kuwa yupo kwenye mahusiano na Miriam Odemba kwa sababu labda ataonekana wanahitaji Marioo na vitu kama hivyo.
Siwezi kushindwa kujibu, na hata kama nitajibu kuwa ni sawa natoka na Miriam Odemba, siwezi kuwa Marioo kwa sababu mimi ni kijana ambaye napambana. Mimi kila mwisho wa mwezi naingiza hela ya
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.